Yes, bana, mambo vipi? I hope kila mtu yuko poa kabisa. Mimi naitwa Esma Melas kupitia Milers Choice. Nataka nikujuze katika maisha, huenda kwa kujua ama kwa kutokujua, huenda umeshaharibu ndoto za watu wengi sana. So kitu cha muhimu ni hiki hapa. Angalia maneno ambayo unawatamkia washikaji zako wakija kuomba ushauri na vitu kama hivyo, au sie? Yes, bana, leo katika Milers Choice nimekuletea ngoma ya kwake mtu mzima DiamondPlatnumz. Ngoma inaitwa Ongeza. Ni moja kati ya ngoma kali sana, na Diamond ameamua kurudi kinyuma nyuma hivi na kuweza kuimba nyimbo fulani hivi ambayo ina maadhi ya nyimbo fulani za kulialia sana, yani au sio, ngoma fulani ambazo R&B, sio R&B, yani za kusikitika sikitika hivi. Tulikuwa tujamzoea sana Diamond kwa ngoma hizi hapa, na tuizoea nyimbo fulani hivi ambazo za kurukaruka kama ngoma za kina Baba Lao, JJ. Ni moja kati ya ngoma ambazo aliweza kuzitoa hapo nyuma na ziliweza kufanya vizuri zaidi, au sio? Na sasa hizi amekuja na ngoma inaitwa Ongeza na imetoka masaa 4 yaliyopita, na kupitia YouTube imeshaangaliwa na watu takriban 150,000. Ni kitu kikubwa sana kwa DiamondPlatnumz, au sio eh? Na watu wengi sana wameweza kurelate mahusiano ya DiamondPlatnumz pamoja na Wapa Wimbo, na mahusiano ambayo ameweza kuyarelate na hii nyimbo ya Ongeza ni mahusiano ya DiamondPlatnumz pamoja na Tanasha Donna ambayo kwa saizi yameshakuwa boom, yamevunjika yani kifupi, au sio eh? Yes, and of course bila kupoteza time nikianza kutembea na line ambazo Diamond ameweza kuziimba katika nyimbo yake hiyo ya Ongeza. Line ya kwanza anapoanza Diamond anakwambia kwamba mimi kwako sikuingia miguu, mikono hadi kichwa, mimi kwako niliingia mazima, nikiamini wakufa na kuzikana. Mvumilivu ula mbivu, nimengoja mpaka nikaoza, naambulia maumivu, ingali sina wa kunipoza. Sijui ni yangu ustahimilivu au kunyenyekea kumeniponza, napambania utulivu, mwenzangu chuki unaikuza. Diamond anakuambia kwamba kwa Tanasha alikuwa hajaingia miguu tu, alikuwa hajaingia kichwa, bali mwili wote ulikuwa umeingia. Kwa kipindi kile mahusiano na Diamond na Tanasha yanaanza, Diamond aliweza kuhakikishia umma ni Tanzania kiujumla akisema kwamba Tanasha ndiye mwanamke ambaye ametulia naye na ataweza kufunga naye ndoa, na alhamdulillah akabahatika kupata mtoto na vitu kama hivyo, sio? Na hapa anasema kwamba uvumilivu la mbivu, nimengoja mpaka zikaoza, naambulia maumivu ingali sina wa kunipoza. Hapa anasema kwamba kipindi Tanasha anaondoka hapa Tanzania anaenda 254 Kenya, Diamond akawa yuko huko 255, alikuwa yuko Marekani of course, wakati anaondoka alikuwa yupo kipindi kile wameenda kula wana project na Swizz Beatz, au sio? So Diamond anasema kwamba kipindi Tanasha anaondoka akuzani kwamba Tanasha angekaa sana huko Kenya na angekuwa amesharudi kipindi hiki anamsubiri. Sasa Diamond amevumilia, amekula sana mbivu, so ikabidi aongee tu kwamba anateseka na vitu kama hivyo, au sio? Na tukiona line nyingine, Diamond anakwambia kwamba sikukufuta tu machozi, ulipolia nililia na wewe. Sasa mbona wanilipa majonzi, yani stress, mapombe mimi nilewe. So hapa Diamond anasema kwamba yaani anakumbuka mambo ya nyumba ambayo walikuwa wanafanya pamoja na Tanasha na kusema kwamba kipindi Tanasha anapitia mambo mabaya nini, alikuwa anahudhunika na akitoa machozi, Diamond alikuwa mfuti tu machozi na kwambia nyamaza, but naye alikuwa analia pamoja na Tanasha. So najaribu kurelate tu na ngoma ya Ongeza pamoja na mahusiano ya DiamondPlatnumz, sio kwa ubaya. Okay, tukiendelea katika line zingine hapa Diamond anakuambia wendo wangu Yesu mkombozi, saa mbona Petro unaniacha mwenyewe, nikose usingizi na njozi ndo ufurahi. Okay sawa, si unataka nitokane, ongeza ongeza bado, nidhalilike, ongeza ongeza bado, nikose pa kuificha sura yangu, ongeza ongeza bado, marafiki wanicheke waning'ong'e, ada ongeza ongeza bado. Sasa Diamond anachoamua kukifanya ni kumwambia tu Tanasha, okay sawa, si ameamua yeye azalilike nini anungunike, okay, aendelee kuongeza tu, aendelee kumpiga matukio ambayo anampiga saizi. Unajua kwamba saizi Tanasha waga anampiga sana matukio Diamond na kumsema katika interviews, kumzungumzia Diamond kwamba mahusiano yamevunjika. Sasa Diamond hicho kitu anaumia, lakini inafika time anasema kwamba anabudi Tanasha aongeze tu, aongeze poa tu, kama mbwai na iwe mbwai. Sio kwa ubaya, au sio? Na tukienda line nyingine, Diamond akamwambia kisichokuua hukukomaza, Ati ikiwa sikani huo msemo na kataa, maana jua linapoangaza na sina afadhali, mikwangu ni mabalaa. Oh, najitahidi kumsinga mwali ila somo ananikataa. Oh, penzi letu si la kibatari, anayamwaga mafuta ya taa. So hapa Diamond anasema kwamba kisichokuua hukukomaza, kuonyesha kwamba Tanasha anachomfanyia sio kwamba anamuumiza sana, lakini ndio anamfundisha zaidi kwamba mapenzi ndivyo yanavyokuwa, kuwa aumii au vipi, au sio? Pia nakwambia maana jua linapoangaza na sina afadhali, mikwangu ni mabalaa. Oh, najitahidi kumsinga mwali ila somo ananikataa. Oh, penzi letu ni la kibatari, anamwaga mafuta taa. Anasema kwamba mapenzi yao tayari yashakuwa yapo katika ICU. Nasema kwamba bado kidogo tu ya ruke yavurugike, lakini Tanasha ndo anaongezea kabisa. Unajua zile yani kama anarusha sumu, yani anakudunga sindano ya sumu zaidi hivi ndo uteketee kabisa, kama ndo ulikuwa ICU ndo anamaliza kabisa. Lakini Diamond anamaliza na kusema hivi: O jema gani, niambie labda nitende kipi? Hata pakucheka hani, ati utani una panic. Naelewa riziki mafungo 7, la kwangu 6, naelewa sikutoshi labda kukulizisha. Hapa Diamond anajaribu kama kumuingia Tanasha, anamwambia kwamba niambie labda nitende kipi ndo ambacho kitakufanya mpaka wewe ulizike mpaka uli kwangu. Au anasema pia naelewa riziki mafungo 7, la kwangu 6, naelewa sikutoshi labda kukulizisha. Lakini huko mwishoni Diamond design kama anajishusha, unajua anajishusha kwamba yeye hawezi kumlizisha vitu ambavyo anamfanyia na vitu kama hivyo, labda ameamua kuondoka, yani choice yake yeye. On and on and on, nimeamua kugusia kupitia Milers Choice. Mimi naitwa Ezma Millers, lakini pointi ya msingi usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Milers Choice kama story makali makali kama ya hapa. Lakini kila siku huwa nakwambia kwamba if you know, know route. Bye bye.